Asante sana ndugu zangu nyinyi mababu wa kivita, ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, ndugu yenu hapa aka mkulima wa mananasi ama mkulima wa muhogo. Nipo kijijini, nipo kijijini. Mimi ni Mwafrika halisi, Mwafrika halisia. Aliwahi kuzungumza nadhani alikuwa ni Osagyefo Kwame Nkrumah. Osagyefo Kwame Nkrumah ambaye alipinduliwa, nadhani alipinduliwa mwaka 1966 na akaja akafa ama akaga dunia mwaka 1972. Na Osagyefo Kwame Nkrumah, wengi mnamfahamu kama Kwame Nkrumah. Osagyefo yeye huyu itakumbukwa tu ya kwamba ndo aliyekuwa kiongozi maarufu sana na mpaka sasa hivi ni maarufu sana kwa kazi kubwa aliyoifanya. Aliwahi pia kuulizwa kipindi fulani ama wakati fulani, akaulizwa ya kwamba Mwafrika ni nani? Mwafrika ni nani? Kwa ujumla wake akasema kabisa wazi ya kwamba Mwafrika sio tu kwa sababu ni mweusi. Mwafrika sio tu kwa sababu ana muonekano mweusi. Mwafrika ni mtu anayeishi Afrika, lakini ni Mwafrika ni mtu ambaye hajazaliwa Afrika isipokuwa Afrika imezaliwa ndani yake. Mwafrika ni yule mtu ambaye sio kwa sababu tu basi anaishi Afrika, hapana, ni yule mtu ambaye Afrika imezaliwa ndani yake. Sasa mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya nipo kwa wazee, nipo kwa shangazi yangu hapa. Nimekuja kijijini basi kusalimia wazee, lakini pia na kuendelea na swala zima la kilimo, swala zima la kilimo, kwa sababu wanasema wazi kabisa kwamba karudi baba mmoja kutoka safari ya mbali, kavimba yote mapaja na kutetemeka mwili. Watoto wake wakaja ili kumtaka hali, wakataka na kauli iwafae maishani. Kama mnataka mali basi mtaipata shambani. Ndo kauli ambayo alikuwa anawaambia yule mzee. Wimbo huu tumeuimba, tumeimba wimbo huu nadhani darasa la 3, darasa la 4. Karudi baba mmoja kutoka safari ya mbali, kavimba yote mapaja na kutetemeka mwili. Hatujui baba huyu alitoka wapi, hatujui alitoka vitani, hatujui alitoka wapi, lakini alitoka safari ya mbali. Huyu baba amerudi nyumbani amevimba yake yote mapaja na kutetemeka mwili. Hatujui huyu baba huko alikokuwa ni kitu gani kilimkuta, alipigwa, alifanyeje, hatujui. Sasa amerudi nyumbani kutoka safari ya mbali, amevimba yote mapaja na kutetemeka mwili. Watoto wake wakaja ili kumtaka hali, wakataka na kauli iwafai maishani. Akawaambia basi kama mnataka mali basi mtaipata shambani. Kama mnataka mali basi mtaipata shambani. Lakini kifupi ni kwamba ni kile ambacho kinaendelea Mashariki ya Kati, kile ambacho kinaendelea huko mashariki mwa Urusi na Ukraine. Na mtakumbuka tu kwamba Urusi huko bado anatembeza jalamba. Urusi huko bado anatembeza jalamba, na Ukraine yeye basi bado anatamba. Na upande mwingine wa Mashariki ya Kati utakumbuka tu kwamba bado kipigo kinaendelea, kipigo cha mbwa, kipigo cha mbwa koko. Yani bado mambo yanaendelea, bado ni ngilimbe ngilimbe, bado mshindi anatafutwa, bado mshindi anatafutwa hapo Mashariki ya Kati. Kumbuka tu kwamba vita havina mshindi. Vita huwa havinaga mshindi, lakini Mashariki ya Kati bado wanatafutwa mshindi ni nani? Mshindi ni nani? Kumbuka vita vina tabia tu ya kuondoka na watu. Lakini baada ya kipigo kipindi kile, baada ya kifo cha aliyekuwa nane anaitwa yule, nadhani alikuwa ni Ismail Haniyeh, kama mnakumbuka, baada ya kifo cha Ismail Haniyeh kuna tukio kubwa lilifanyika. Nadhani pia mliona kwamba alivyokufa tu Ismail Haniyeh, yako majaribio makubwa yalifanyika ya kutaka kumuua Benjamin Netanyahu, ya kutaka kumuua Benjamin Netanyahu. Utakumbuka watoto wa Ali Hassan Houthi walipiga makombola pale moja kwa moja, na kipindi hicho, kipindi anakufa Ismail Haniyeh, alikuwa ni Ismail Haniyeh, hapana, sio Ismail Haniyeh, alikuwa ni Said Hassan Nasrallah. Baada tu ya kifo cha Said Hassan Nasrallah alivyokufa tu, nadhani Benjamin Netanyahu alikuwa yuko Marekani, alikuwa yuko upande wa Marekani. Sasa alikuwa anawasili pale uwanja wa ndege wa Tel Aviv, na usisahau kwamba Wahuthi walituma makombora mawili ya ballistic, makombora mawili ya ballistic.
Moja kwa moja kwenda kushambulia ndege ambayo alikuwa amepanda Benjamin Netanyahu. Chupu chupu, chupu chupu. Netanyahu hivi tungekuwa tunazungumza mwingine kidogo tu angekuwa apigwe kombola afie mbali. Mwaka huu baada ya kifo cha Said Hassan Nasrallah. Kama mnakumbuka Benjamin Netanyahu alikuwa wapi? Alikuwa Marekani. Alikuwa amehudhuria basi mkutano wa umoja wa kimataifa. Ametua hapo tu Tel Aviv, chupu chupu, maskini ya Mungu, alikuwa auawe kwa sababu wale Wahuthi wabishi wa Yemen walituma kombora la ballistic neno likashambulia ndege ambayo Netanyahu alikuwa ameipanda, lakini kwa bahati nzuri sana makombora yale yaliweza kupanguliwa. Sasa baada pia ya kifo cha Ismail Haniyeh pia vivyo hivyo, baada ya Ismail Haniyeh kufa yalifanyika majaribio ya kuweza kumuua Benjamin Netanyahu, lakini pia vile vile basi aliweza kupona kwa sababu Wayahudi wana mifumo ya ulinzi ambayo inaweza kupangua makombola, japo wakati mwingine mifumo ya ulinzi hii huwa inazidiwa. Lakini sasa hivi ninavyozungumza kwamba baada ya kifo cha Hassan Nasrallah, baada ya kifo cha Hassan Nasrallah, hivi ninavyozungumza ni kwamba pia vile vile wamejaribu pia kumuua tena Benjamin Netanyahu tena nyumbani kwake. Zimetumwa drones za kutosha, zingine zimetumwa mpaka zimepiga picha makazi yake, alafu zikatumwa drones zingine za kutosha kwa ajili ya kuweza kumuua basi Benjamin Netanyahu. Lakini kauli ambayo alizungumza baadhi ya viongozi wamesema kwamba anayejaribu kumuua Netanyahu ni Iran. Iran ndio amepewa shutuma, kashfa nzito kwamba yeye ndio anayepanga njama za kumuua Benjamin Netanyahu. Lakini kwa nini asiuawe? Kwa sababu yeye mwenyewe Netanyahu anaua watu. Yeye mwenyewe anaua watu. Watu karibia 186,000 wamekufa ndani ya Gaza. Na hivi ninavyozungumza Gaza ni kilio kila kukicha. Hivi ninavyozungumza Gaza ni kilio kila kukicha. Ni kilio kila kukicha hivi ninavyozungumza. Kwa nini Netanyahu yeye asiuawe? Kwa sababu yeye mwenyewe pia anaua viongozi wengine. Ina maana je, hao viongozi wengine wao ni wakufa tu? Ameua makamanda mbalimbali wa Irani. Ameua pia vile vile makamanda mbalimbali wa Hamasi. Ameua makamanda mbalimbali pia wa Hezbollah. Anaendelea kuua, na hivi ninavyosikia na hivi ninavyozungumza mpaka makamanda wa Lebanon, mpaka viongozi wa Lebanon wameuawa. Alafu kumbe Lebanon ndio inayotafutwa. Lebanon inatafutwa, na tunajiuliza kwa nini Israeli anashambulia Lebanoni? Kwa nini tu Israeli asishambulie Wahuthi peke yake? Kwa nini Israeli anapiga mpaka Lebanoni? Kwa nini asipige Wahuthi peke yake? Kumbe Israeli anachukulia kwamba serikali ya Lebanon ni serikali iliyolaaniwa. Ni serikali iliyolaaniwa kwa sababu inashirikiana na nani? Inashirikiana moja kwa moja na serikali ya Iran. Serikali ya Iran ni serikali ambayo imewekewa vikwazo na Umoja wa Kimataifa. Kwa hiyo Lebanon inaadhibiwa vibaya, inaadhibiwa vikali kwa sababu inashirikiana moja kwa moja na Irani. Kwa mtu yote anayeshirikiana na Irani au anayeshirikiana na Urusi katika kuiadhibu Ukraine, huyu mtu lazima wale naye sahani moja. Sasa nimesikia kiongozi mkubwa tu wa Lebanon ameuawa na yeye huko. Na hivi ninavyozungumza ni kwamba ni wazi kwamba bado Lebanon inapigika, bado Lebanon inacheza kichapo, bado watu wanakufa, bado watu wanakimbia mbaya mbovu, kwa sababu Myahudi hajasimama bado kushambulia. Myahudi anashambulia kila kukicha, anapiga Gaza, anapiga Lebanoni, anapiga Yemen. Huyo ndio Myahudi, hajachoka na hatachoka, sababu alishasema sasa hivi wao hawana muda wa mchezo mchezo. Lakini pia upande wa Hezbollah wao wanaendelea kupambana mpaka mwisho. Upande wa Hamas wanaendelea kupambana mpaka mwisho. Vita vimepamba moto, lakini wakati huo vita vina tabia ya kuondoka na watu. Vita vina tabia ya kuondoka na watu, hata iweje. Kwa maana ni kwamba kila kukicha ni majanga, kila kukicha ni matukio ya watu kuuawa. Myahudi anaua watu sana Mashariki ya Kati, anaua watu sana. Mataifa ya Kiarabu yapo kimya, wanaopambana ni wachache. Lakini pia nimesikia huko Irani ambako Israeli imepanga kushambulia, nimesikia msululu wa magari, watu wameanza kuhama katika baadhi ya maeneo yao, wameanza kuondoka katika baadhi ya maeneo yao kuhofia mashambulizi ya Myahudi wa michongo michongo. Nimesikia bado msululu wa magari ni mkubwa, raia sio wanakimbilia wapi? Irani. Sababu kumbuka kauli ambayo alizungumza nani? Netanyahu alisema kwamba tutashambulia Irani kabla uchaguzi mkuu wa Marekani hujafanyika. Tutaishambulia Irani kabla uchaguzi mkuu wa Marekani haujafanyika.
Na sasa hivi wameshatoa siri, zimefichwa kwamba muda wowote, wakati wowote hivi tunavyozungumza, serikali ya Israel chini ya Nyang'au Benjamin Netanyahu, muda wowote serikali ya Israel chini ya Nyang'au Benjamin Netanyahu wanakwenda kuishambulia Irani. Hivyo raia wa Irani wameanza kuwa na hofu na wengi wameanza kukimbia katika maeneo yao, wameanza kukimbia katika maeneo yao. Maana Myahudi yeye makombora yake wanapiga huwa yanatua kwenye vichwa vya watu. Huyo ndio Myahudi. Yaani Myahudi anapiga makombora yake yanatua kwenye vichwa vya watu. Kwa bado mambo ni magumu sana Mashariki ya Kati, na bado mambo ni magumu sana huko Gaza, bado mambo ni magumu sana. Japo Fahad ameniambia mmoja ya kamanda mkubwa tu wa IDF ambaye anafanya operesheni zake ndani ya Gaza ameuawa usiku wa kuamkia leo, kamanda mkubwa. Kwa watu wote ambao wanashirikiana na Irani wanaadhibiwa kwa sababu ya kushirikiana na Irani. Sasa hivi Lebanon inaadhibiwa, inapigwa vibaya mno Lebanon kwa sababu ya kushirikiana na Irani. Imesemekana kwamba Lebanon inashirikiana moja kwa moja na Irani, ndio maana inachezea kichapo hivi ninavyozungumza. Asante sana Wakurungwa, ni